Bwana Nickson Kibabage, mambo vipi?
Nickson Kibabage.
Poa.
Unajisikiaje bwana kucheza katika siku ya Mwananchi? Umetambulishwa leo rasmi, mechi yako ya kwanza umecheza.
Najisikia vizuri tu kwa sababu ni part ya team. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kujoin na wachezaji wenzangu, wachezaji experience, kwa hiyo ni jambo la heri kwangu zaidi.
Kibabage, umecheza kwa mara ya kwanza, mechi yako ya kwanza kuwa na Yanga ya kirafiki. Kwanza umeonaje pressure ikoje kucheza kwa timu kama Yanga?
Yanga ni timu kubwa ila ina mashabiki wengi na mashabiki wao wanahitaji matokeo na kucheza vizuri zaidi. Kwa hiyo ni jambo tu la akili tu kuweka sawa na kujua nini wanataka mashabiki na kocha anataka nini, jinsi gani na kwenda kuisaidia timu kupata matokeo.
Ndio, umecheza na Skudu Makudubela, technician wote mlikuwa kwa upande, watu walikuwa wanapata burudani sana. Wewe binafsi umejisikiaje kucheza na Skudu? Maana yake anaonekana na skills kama wewe.
Skudu ni mchezaji mzuri na mchezaji ambaye experience ni mwenyewe pia nimeenjoy kucheza naye kwa sababu ni mchezaji ambaye nilikuwa namuona South Africa. Kwa hiyo nimeenjoy zaidi.
Ngoshi, mambo kama kawa.
Poa.
Hongera sana, watu wamekusikia sana kwa performance bora sana msimu uliopita pale ya msimu huu umejipangaje?
Kila kitu namwachia Mungu inshallah. Wategemee mazuri tu inshallah.
Ndio.
Hivyo tu baba.
Ndio, umejipangaje sasa? Maanake msimu huu umeonekana kuwa fiti mapema na mashindano ni mengi. Wewe binafsi kitu gani ambacho unaweza kwa labda kuahidi wana Yanga?
Tunaendelea kumuomba Mungu, tuendelee kupambana, tuendelee kuperform katika kila mchezo inshallah. Tuendelee kuipambania timu yetu.
Dickson Job. Mambo vipi mtaalamu?
Safi brother, vipi?
Mambo anasemaje bwana?
Safi mwanangu.
Wiki ya Mwananchi katika kilele hii hapa, performance bora kabisa umeonyesha. Kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki?
Kikubwa wategemee mazuri katika msimu huu kwa sababu ukiangalia kila mchezaji inaonekana ana morali, ukiachana na wale ambao walikuwepo, lakini hata lile toleo ambalo limeingia nao, kila mtu ana hali ya kuonyesha kile ambacho anacho na anahitaji kuisaidia timu. Kwa hiyo kikubwa tunaamini katika msimu huu utakuwa bora zaidi ya misimu mingine yote iliyopita.
Jobu, mlikuwa na Fiston Kalala Mayele, sasa hivi anaondoka. Labda kama kambini imehuzunisha?
Kikubwa sisi kama wachezaji hatujui masuala yake yanayoendelea, lakini kummisi lazima tunammisi kwa sababu ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji mzuri ambaye ameweza kufanya makubwa katika klabu hii. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunammisi.
Bado hajawaaga kwa sababu tumeona leo hawajatambulishwa kina Yannick Bangala, Juma Shabani pamoja na Fiston Kalala Mayele.
Na hapana, sijui chochote kuhusu.
Mabadiliko ya benchi la ufundi na ongezeko la wachezaji wenzio pengine yanaweza yakaleta mabadiliko katika msimu mpya 23 24.
Ya, tunaamini ataleta mabadiliko kwa sababu kila mchezaji ana uwezo mkubwa na ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo tunaamini tukitia nguvu basi tutaweza kufikisha timu yetu pale inapohitajika kufika.